Muungano wa Pan African Climate Justice Alliance unaoshughulikia masuala ya mabadiliko ya hali ya anga na hewa kwa pamoja umekosoa hatua ya kupeleka makao makuu ya mtandao wa Santiago Network on Loss and Damage huko Geneva, Uswizi. Viongozi wa PACJA wakiongozwa naye Mithika Mwenda ambaye ni mkurugenzi mkuu pamoja na Philip Kilonzo wanadai hatua hiyo ya kuinyima Nairobi fursa ya kuwa makao makuu ya mtandao huo ni ishara tosha kuwa wahusika hawana nia bora ya kusaidia mataifa yanayokuwa katika kuzima makali ya mabadiliko ya hali ya hewa. Mtandao wa Santiago ulioanzishwa Desemba 2019 katika mkutano wa COP 25 una jukumu muhimu katika kushughulikia athari za mabadiliko ya hali ya hewa katika nchi zinazostawi.
The board, in its analysis, turned a blind eye on what the network is meant to deliver, further concentrating institutions of climate governance, particularly on loss and damage in the North. This decision by the board demonstrates the sustained conspiracy by developed countries to keep climate response measures remote to African and other developing nations who ought to be at the center of the capacity strengthening support of the Santiago Network on Loss and Damage. We are aggrieved by the hosting rights for a platform which embodies a struggle of communities at the front line of climate crisis and whose location should symbolize the very palpable rationale of tackling loss and damage as once again be unjustly snatched from undeserving developing country through clandestine, nefarious process of manipulation, carrot dangling, and intimidation. Now, in pursuit of justice, greater transparency and accountability to developing nations, condemn the decision and declare the advisory decision a nullity and call for one, overwhelming condemnation in the strongest possible manner the apparent subversion of laid down procedure by the advisory board, and call upon appointing authorities, especially those from Africa and other developing countries, to investigate the possibility of collusion, carrot dangling, and manipulation by industrialized countries.